Soma kitabu cha Mwanzo, nadhani ni 33 au 34. Oh, kuna watu wanataka kuliona andiko hili, wacha nikupe. Inazungumza habari za Yakobo wakati 33 Mwanzo. Yakobo wakati anaenda kukutana na kaka yake Esau. Mwanzo 33 mstari wa 4 na wa 5. Bwana sifiwe. Yakobo anatoka kwa Labani sasa. Wale wasomaji wa Biblia tutaelewana. Anaenda, anarudi kwenye nchi ya baba yake. Na mbele yake kulikuwa na mlima mrefu ulioitwa Esau. Ili arudi kwenye nchi ya baba yake ilikuwa lazima akabiliane na huu mlima. Haleluya. Wanapokutana na Esau, Esau akainua macho yake akautazama msafara ambao Yakobo amekutana nao. Akatazama, ana watoto, ana mifugo, ana watumwa, yuko na msafara kweli kweli. Akashangaa, anamuuliza, na hawa ni kina nani? Yakobo anamwambia, bwana wangu, neema ambayo Mungu amenipa imenipea vitu hivi vyote. Bwana sifiwe. Yakobo anamjibu Esau kwamba neema ambayo Mungu amenipa imenipa utajiri, imenipa watoto, imenipa mifugo, imenipa watu hawa wote. Anamjibu anamwambia, hawa nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, sio mjakazi, vijakazi na watumwa. Nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari nipate. Mstari wa 5, akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto, akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe? Akasema, ni watoto Mungu aliompa mtumwa wako kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema yake. Haleluya. Na sasa nataka kuingia tuone hatua ya pili kwa neno letu kwa mwezi huu. Hii ndiyo neema ambayo Mungu ametupa kwa mwaka huu. Amini usiamini, ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa atakayeiona katika ukubwa wake, hii neema itampa vitu vikubwa. Na ninakuombea na kukuombea Mungu akupe kuiona hii neema katika ukubwa wake. Bwana asifiwe. Sasa ili hii neema ambayo Mungu ametupa iweze kutupa haya mambo yote tunayoyasema, hata na kuinua imani zetu, Bwana asifiwe, inatakiwa iwe katika ukamilifu. Kuwa katika nini? Katika ukamilifu. Kwa maneno mengine, mtu anaweza akawa na neema lakini isiwe katika ukamilifu wake. Tunaelewana? Ili neema itupe haya mambo tunayozungumza, inatakiwa iwe katika nini? Katika ukamilifu wake, katika utimilifu wake, iwe na matokeo makubwa. Sasa hii neema inatimilika kupitia, tunajua tumeipokea neema, nimetangulia kusema kupitia kazi ya msalaba, eh? Si ndio, eh? Tumeipokea neema na juu ya neema. Yaani neema ambayo sisi tunayo ni kubwa mno. Kuna watu walitembea tu kwenye neema, lakini sisi ni neema na juu ya neema. Maana yake neema iko katika dimensions tofauti, iko katika viwango tofauti tofauti. Haleluya. Neema itakayoyaleta haya matokeo Ni neema iliyo katika nini? Ukamilifu wake. Na ili hii neema iwe katika ukamilifu, unaweza tu kutoka naye nje, muweke vizuri kisha utarudi. Bwana sifiwe. Ili hii neema iwe katika ukamilifu, si ndio? Neno ambalo Mungu ametupa sasa kwa mwezi huu, si ndio? Inahitaji utendaji wa nini? Sawa na Isaya ngapi? Si ndio? Ili hii neema itembee katika ukamilifu ambao Mungu ameukusudia. Maana Mungu angetaka tutembee na neema, Bwana sifiwe, katika viwango vya chini ingekuwa sawa. Lakini Mungu anataka tuipokee neema iliyo katika ukamilifu wake kwa sababu ya makusudi alionayo kwetu. Kwa sababu Mungu hutenda mambo yote kwa uradhi wa mapenzi yake. Ili hii neema ikamilike sasa, Mungu ametupa mwaka huu, mwezi huu wa 8, si ndio? Kutembea katika utendaji wa roho saba za Mungu. Manake hizi roho saba za Mungu zitaikamilisha neema tuliyopewa ili iweze kutupa matokeo ambayo Mungu ameyakusudia. Wangapi tumeelewa? Mungu atubariki. Na kama kuna mtu hajaelewa, niko tayari kurudia. Haleluya. Mwezi huu ni mwezi wa kupokea ukamilifu wa neema, si ndio? Maana yake tuipokee neema iliyokamilika inayoweza kuyafanya haya mambo kwenye maisha yetu. Maana yake kama hii neema haijakamilika, si ndio? Inaweza ikafanya baadhi ya mambo, si ndio? Lakini haitaweza kuyafanya mambo makubwa ambayo Mungu anataka kuyafanya kwenye maisha yetu. Si nadhani tulishajifunza somo la neema. Hata sitaki kwenda huko, ya kwamba neema huwa iko katika viwango. Mungu anaweza akampea mtu neema ndogo kulingana na makusudi yake, lakini sisi Mungu ametupa neema katika ukamilifu kulingana na makusudi yake yale yale. Maana yake yako mambo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia yatendeke kwenye maisha yetu. Na hii neema sasa katika ukamilifu wake inakamilishwa na huu utendaji wa roho saba za Mungu, ambayo ndio ajenda ya Mungu kwa mwezi huu. Ajenda ya Mungu ni nini? Tuupokee huu utendaji wa roho saba kwa lengo la kuikamilisha neema, ili neema itupe haya yote tunayoyahitaji. Tumeelewa? Tumeelewa watu wa Mungu? Kwa hiyo utendaji wa Roho Mtakatifu katika yale maeneo saba, kuna watu wanaelewa kwa sababu tulianza kujifunza mambo haya tangu Jumatatu. Hebu tuisome hiyo Isaya 11 kwa faida ya watu ambao kwanza wameingia, ili twende pamoja. Bwana sifiwe. Ni mwezi wa kupokea ukamilifu wa neema, si ndio? Ili hii neema tuipokee katika ukuu wake, si ndio? Ili kupitia hii neema tuupokee uweza wa Mungu mkubwa, Tupokee baraka na utajiri wa Bwana, tupokee wema wote wa Mungu, tuzipokee fadhili na rehema za Mungu, tupokee kila msaada tunaohitaji, ili hii neema itupee haya. Inahitaji iwe katika ukamilifu, na ukamilifu wa hii neema unatokana na utendaji wa roho saba za Mungu. Kwa maneno mengine, naweza nikapata cha kufutia. Haleluya. Kwa maneno mengine, neema ukitoa utendaji wa Roho Mtakatifu, si ndio? Unapata nini? Haya, tupatishie, niweke kisanduku, nifutie tu huku, nifutie tu pote hivi. Haleluya, tunaenda pamoja. Maana yake sasa, neema kutoa, si ndio? Utendaji wa Roho Mtakatifu, si ndio? Roho Mtakatifu katika yale maeneo saba tunapata nini? Nani anaweza kujibu? Angel, tunapata nini? Nimesema hivi, tumepewa neema juu ya neema, si ndio? Hii neema ukijumlisha utendaji wa Roho Mtakatifu, si ndio? Katika yale maeneo saba, kwa maana ya hekima, maarifa, ufahamu, uweza, shauri na kumcha Bwana, si ndio? Utapata nini? Neema katika nini? Katika ukamilifu wake. Si nilisema twende pamoja jamani, si ndio? Neema ukijumlisha nini? Kwa kupitia hekima, si ndio? Maarifa, si ndio? Ufahamu, si ndio? Shauri la Bwana, si ndio? Kumcha Bwana. Bwana akatupa na nini? Hapa kuna roho wa Bwana. Neema ukivijumlisha hivi vitu unapata nini? Neema katika, na hii neema katika ukamilifu wake ndio itakayotupa yale mambo tuliyo yazungumza. Itatuingiza katika utajiri wa kimungu. Neema katika ukamilifu wake itaufunua wema wa Mungu. Neema katika ukamilifu wake itaudhihirisha uzuri wa Mungu. Neema katika ukamilifu wake, ngoja niviandike. Neema katika ukamilifu wake itadhihirisha, si ndio? Kudhihirisha ni kufunua kwenye maisha yetu, itafunua wema wote wa Mungu, si ndio? Tunasemaga nimemwona anapendeza. Tutauona huu uzuri wa Mungu, si ndio? Tutaziona nini? Baraka zote za rohoni na za mwilini. Tutauona nini? Utukufu wa Mungu. Hivi vyote vinatokana na neema katika Ukamilifu wake. Na ili tuipate neema katika ukamilifu wake, ni lazima hii neema ichanganywe na nini? Aha.